Defao jina lake halisi ni Franco Lulendo Matumona. Alizaliwa tarehe 31 Desemba mwaka wa 1958. Baadhi ya vyanzo vinasema amezaliwa 1959, lakini wengi wanakubaliana na mwaka wa 1988. Kinshasa iliyokuwa Leopoldville, Belgian Congo. Alikulia katika sehemu za Lemba, hasa katika Kwinti ya Foe, na baadaye familia yao ikahamia Bumbu, maeneo ya mjini ya Kinshasa. Utoto wake ulikuwa kama wa vijana wengi wa Kinshasa, mazingira ya muziki wa mitaa, nyimbo za dansi, rumba na sukusa, na sauti ya wazee waimbaji wa bendi wakivuma katika redio na mitindo ya jukwaani. Alianza kuimba rasmi akiwa na miaka 17 mwaka wa 1976 katika bendi ndogo za mtaa mjini Kinshasa kama Orchestre Suka Novema, Fogostar na Korotoro Somo Vesti, na baada ya miaka michache mwaka wa 1981 aliungana na Grand Zaiko Wawa, bendi maarufu yenye ushawishi mkubwa katika mziki wa Kongo chini ya Felix Manuaku. Hapo alianza kupata umaarufu mkubwa zaidi kwa sababu ya sauti yake ya kipekee na uwezo wa kuimba na kuigiza dansi. Kisha akajiunga na Choice Stars mnamo 1983 na 1991 ambapo alifanya kazi na waimbaji mashuhuri Bozi Boziana na wengine na kutengeneza nyimbo ambazo ziliwafikia watu wengi ndani ya Kongo. Mnamo mwaka 1991, baada ya kujifunza mambo mengi ndani ya bendi kama Choice Stars, Defao alianzisha bendi yake inayoitwa Big Stars. Hii ilimpatia uhuru wa kutunga nyimbo zake mwenyewe na mtindo na kuwa na kikosi chake cha wasanii wa kuaminika. Katika miaka ya 1990 alizalisha albamu nyingi, baadhi zikifanikiwa sana ndani ya soko la Afrika. Mitindo ya ndombolo na sukusa, na alipata mashabiki waliosambaa si tu Kinshasa bali hata Kenya, Tanzania, Zambia na maeneo mengine. Nyimbo zake maarufu ni kama Saranoki, Kupinaji, Mosoro na Ngai, Angeji na nyingine nyingi zilizokuwa na biti nzuri, maneno yaliyo rahisi kusikika, dansi nzuri na mara nyingi zikiwa onyesho kubwa jukwaani. Nyakati za utawala wa siasa ziliingilia. Mwaka 2002 alipata matatizo huku Kinshasa na aliondoka kwenda Nairobi, Kenya, ambapo aliishi kwa miaka mingi zaidi ya miaka 15 akiendelea kutumbuiza na kurekodi, lakini pia changamoto za usimamizi, matatizo ya visa na matatizo ya kifedha zilitokea mara kadhaa. Alikuwa na muonekano wa kipekee jukwaani, mavazi yenye rangi, urembo, sura ya aina yake, dansi nzuri hata akiwa na sura kubwa, jambo lililomfanya watu wamtambue kutoka kwa sauti tu. Kulikuwa na tukio la kuhukumiwa gerezani Nairobi kwa muda wa miezi 6 kwa sababu ya migogoro ya madeni ya hoteli alipokuwa Kenya. Pia alikutana na matukio ya afya ya kudumu maisha kwa ubora, hasa baada ya miaka ya utengenezaji mkubwa show za kusafiri. Mwaka 2019 alirudi Kinshasa rasmi baada ya kukaa Nairobi kwa miaka mingi. Kurudi kwake kulikuwa tukio kubwa ambapo alikutana na wasanii wenzake na mashabiki ambao walimkosa sana. Alifanya show ya kurudisha nguvu zake, kurekodi tena na kuonesha kwamba bado ana nguvu za kusikika kwenye muziki. Kifo chake kilitokea tarehe 27 Desemba mwaka 2021 katika Douala, Kameruni, akiwa anajiandaa kutoa show cha New Haven alipokuwa na shida ya afya. Ripoti zilisema alilala hospitali na baadaye akafariki kutokana na matatizo ya kiafya. Baadhi ya vyanzo viliripoti kuvaa athari ya COVID-19. Defao ataendelea kukumbukwa kwa sauti yake ya kipekee, uwezo wa kucheza na mwenendo mzuri na nyimbo ambazo samawati wake zimekuwa Klasiki ndani na nje ya Kongo. Ameacha mfano wa jinsi msanii wa Sukusa Ndombolo anaweza kufanya safari kubwa kutoka vijiji vya Kinshasa mpaka mataifa mengi, lakini akabiliane na changamoto nyingi kama usimamizi, kubadilika kwa ladha ya muziki, maisha ya ndani ya show, na muhimu zaidi ya nyimbo zake zinavuma kwa wakati huu kwenye mitandao ya muziki. Mashariki wa zamani wanazisikiliza na Express ya show rithisho trip bado zinafanya kwa ajili yake na kwa ajili ya muziki wa Kongo. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kunisikiliza na ninakuomba uache komenti yako hapo chini.